Asante sana. Oi, baada ya kusema hayo basi ni wakati wa utambulisho. Sukuma unaanza wewe, anaanza mama bwana. Wewe, anaanza baba bwana. Wewe. Unaanza wewe Msukuma ndani. Sasa mimi maiki yangu sikupi Msukuma mpaka unipe hela. Mtani wangu huyu unampaje maiki kilagalaga hivi? Naomba hela, naomba hela. Na kama huyu nini?
Kula chuma hicho.
Chuma hicho anakula Msukuma. Na nilikwambia ni Msukuma anatimiza miaka 520 ya ndoa, nikasema yupo vizuri. Wasukuma naombeni hela yangu niwape maiki. DJ, weka nyimbo zote zote au ni mbili tu? Zote zote. Tuwekeze bwana Kangwa bwana. Wewe. Sukuma unachelewesha Msukuma. Nakupodoa sasa hivi. Nakupodoa sasa hivi. Asante. Asante, asante. Asante studio. Studio asante. Asante sana. Kazi iendelee. Karibu baba kwa ajili. Asante studio, studio shikilia. Wasukuma ukiwacha wanasema umewaogopa. Twende.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Maiki yangu naona imekaa kushoto kulia hii.
DJ, mic sio sawa. Naomba urekebishe.
Seti mitambo.
Wewe Msukuma, hii imekaa sawa mic. Mic imekaa sawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mmeiona bomba? Wacha bwana wewe.
Acha bwana we. Maneno yake Msukuma anasema acha bwana we. Unafika tupo?
Nimechukua nafasi hii
Mtoto wetu mwenyewe huyo.
kwanza kutoa shukrani zangu nyingi kwenu nyote mliohudhuria nyasifa au nafasi kama hii ya leo. Cha kwanza kabisa nianze utambulisho wangu kwa mtoto wangu Padri Mwembe. Hawajui baadhi ya wengine kwamba Padri Mwembe hapa ni nani, amekujeje na kwa nini amefika hapa. Padri Mwembe ameshajiunga, ni mtoto wa ndani, mtoto wa Mzee Mbugi. Kwa wale wengine ambao hawajui, mdogo wake ndio kamchukua mtoto wangu wa kwanza Mwalimu Valentina.
Vigelegele kwao. Ina maana hawa ni nsanze.
Kwa maana nyingine, Padri Mwembe ameshakuwa ni mtoto wa ndani. Tumeongea naye sana wakati niko Mtwara, nikamwambia mimi naelekea kufanya sherehe hii Usukumani nilikozaliwa mimi Msukuma mwenyewe. Akanambia, mzee, kule ulishaondoka toka 85, anayekufahamu nani? Father Mwembe huyo. Na kweli nikaenda zangu, tumesali huko na baba yangu, napo ilifanyika misa, sio kwamba haijafanyika. Utambulisho ulikuwa wa kwanza. Labda nimsimamishe angalau awanyoshe mkono Padri Mwembe, karibu sana baba.
Vigelegele kwake.
Baada ya utambulisho wa kwanza, sasa naingia sasa kwenye kalamu yenyewe.
Wapi kalamu?
Nichukue nafasi ya kwanza kuwatambulisha. Nitakuwa naita tu, anasimama na punga mkono haraka haraka, lakini naanza na mchungaji Kurwa Alex.
Vigelegele kwake. Asante sana studio.
Huyo ni mdogo wangu mchungaji Kurwa Alex, tuko kijiji kimoja cha Isenegeja, katoka huko Igunga kuja kushuhudia kazi ya kaka yake. Asante sana mchungaji.
Amina.
Baada ya hapo Namchukua mkwe kutoka Ludewa, naomba usimame kokote kule uliko.
Vigelegele kwake.
Huyo ni mkwe. Nyinyi mume wenu, mimi baba.
Ndio.
Narudi sasa baada ya hao wakubwa wakubwa hao. Wakwe wana ni wakubwa. Naingia timbwili timbwili la kwangu mwenyewe. Watasimama nitakaposema nimeishia hapo hapo. Wa kwanza asimame kaka yangu mkubwa Otto Mayunga Matina.
Vigelegele kwa kaka mkubwa. Kaka mkubwa mchunga ng'ombe.
Huyo sasa ndio top katika sherehe hii. Yeye ndio ameshika rungu hapo. Acha bwana SM wewe MC, acha bwana. SM.
Wala hata sisemi.
Wewe acha bwana. Wanaofuata sasa ni kaka zangu. Nimemsahau mmoja pale. Namsimamisha mjomba wangu
Wapi mami?
kutoka Ikaka. Mjomba, naomba usimame.
Mami kutoka Ikaka. Vigelegele kwa mami. Wapi mami? Afu ananiambia MC acha, wakati alikuwa amemsahau mjomba ni mama.
Wewe bwana acha na wewe.
Bwana bwana, twende tuendelee kusukuma.
Anayefuata ni mtumishi mwenzangu wakati huo, mkuu wa gereza Kalila Nkurukuru msaidizi. Afande Njoka, naomba usimame kidogo. Bado niko kwa kina baba tu. Dr. Kapula, naomba popote pale ulipo simama. Wanaofuata kaka yangu Kurwa Matina, naomba usimame kokote uliko. Anayefuata Brody, kaka yangu si yuko wapi wala sijui. Aya, huyu hapo. Anayefuata watoto wangu wote wa kiume, naomba wasimame. Watoto hao jamani, hao ni watoto wa kaka zangu mimi.
Hata mimi nyumbani wapo.
Nawe acha bwana. Wanaofuata sasa, nikiingia sehemu yenyewe itakuwa mbaya. Shemeji zangu kutoka Ikaka, naomba wasimame popote pale walipo.
Mashemeji kutoka Ikaka watakuwa litakuwa ligari limeweka pancha.
Ikaka hao hapo kwa Kisamvu, kule kwa mzee Kisamvu, shemeji zangu hao ndo maana yake. Haya, asante, nashukuru sana. Anayefuata dada yangu kutoka Nkinga Hospital, huyo namkumbuka bado, asante. Ya wanaofuata sasa, timbwili timbwili, majukuu yanayoita majukuu, kuna Tina. Fujo hayo ni fujo hayo. Wewe ni watoto wako, mimi si watoto wangu bana.
Ona ukasema wazi juu ya Mungu mengi wewe.
Anayefuata kwa sababu niko kwenye nafasi ya watoto nani, ya majukuu. Jukuu mmoja kutoka Kaliua, nao naomba usimame. Jukuu hilo. Baada ya hapo nimtambulishe tena mtoto wangu kutoka Dodoma, Regina Matina. Mama, naomba usimame.
Legele kwake.
Naomba tena, niko kwenye nafasi sasa ya watoto wangu wa kike. Mwayombo, mama Mwayombo, nawe naomba usimame sasa, mtoto huyo. Wajomba zangu wa kike kokote kule waliko, naomba wasimame. Wajomba. Haya, yupo mmoja nimeambulia. Baada ya hapo sasa naingia wanaonisongeaga ugali, na ndio maana mpaka nimekuwa hivi. Wako wengi, lakini sasa wengine nitawaacha. Naomba tu nachukua nafasi moja tu. Mama Kapula, naomba usimame. Wewe unyoshe mkono. Na dada yangu dada yangu wa Tabora, naomba usimame. Asante mama yangu. Binamu yangu kutoka Tabora, naomba usimame. Kishiwa. Ya, kule yule Yule kwa mama, mimi kwa baba.
Ni kweli kweli kile ni kisiwa.
Yeye kwa mama, mimi kwa baba. Wewe wacha.
Hatujasema ni nani, ila tumesema ni kisiwa
Wewe wacha na wewe.
kisiwa cha Pemba.
Baada ya hapo nadhani niingie sasa kwa wakubwa zangu.
Jamani tuna relax.
Topu katika tumbo la mzee J. Dada yangu Mele, naomba usimame. Labda tu niseme sekunde mbili. Huyo ndo mwanzilishi wa gari. Na anayeongea ni wa saba. Asante bwana mkubwa. Sawa. Anasema ongea hata moja. Jamani, ndio mama huyo. Yaani nimemsimamisha huyu kwa sasa ndio mama yetu. Mama ametangulia mbele za haki mwaka jana. Yote ni Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri sana aliyekuwa akihangaika naye wodini ni yule ambaye nimemtamka kwamba ametoka Nkinga Hospital, na ndio alikuwa in charge wa wodi na ndiye alikuwa anamshughulikia sana. Basi nichukua mimi nafasi hii kumkabidhi tu bwana mkubwa ambaye sasa ndio mama. Baadaye mama utasimama hapa hapa, waje na wale ambao tumetoka mfuko mmoja. Maana yake mfuko mmoja ni wale ambao tumezaliwa pamoja, ambao bado wako wawili. Baadaye nitamalizia kwa binamu yangu wa kike. Baada ya kusema hayo, naomba bwana mkubwa ambaye ni mama yangu kwa sasa wasalimie watu. Asante.
Asante sana kwa kunikaribisha nafasi hii ya kuweza kuongea. Mama Maria, mama wa wote, safi. Mimi hapa ndio mkubwa wao katika tumbo la Mama Marina na Mzee Jacobo Andrea. Sasa basi, napenda kuongea mawili matatu. Mimi hapa nimehudhuria sherehe ya mdogo wangu, mdogo wao kwa wote, katika watoto 10, ila Mungu aliwapenda zaidi wadogo zangu 4. Kwa hiyo tumebakia watoto 6, wa kiume 2 na wa kike tuko 4. Sasa basi, nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuwatambulisha. Jamani, waumini wenzangu, karibu sana Nkinga. Nkinga pale parokiani na sali jumuiya ya Mtakatifu Yohana Mbatizaji. Sina mengi ya kuendelea kuongea, basi nimefikia mwisho.
Vigelegele kwake mama.
Hapa kidogo. Wao watambue wote.
Haya bwana. Hao. Narudi. Wewe unamsukuma fala bwana. Anaenda kama anamsukuma shetani vile, kumbe anafika. Vigelegele kwake. Wewe. Wewe. Ai. Ah ah. Ah ah. Ah. Hey. Wewe, asante studio. Asante. Asante sana DJ.
Jamani, nimefanya hivyo kwa sababu hii ni kumbukizi kubwa waliofika hapa kuniunga mkono kaka yao. Pamoja kama mnavyoniona haya, yani mimi hawa siwasogelee jamani. Niko mbali sana na hao watu. Ni wakubwa kwangu sana tu. Sio kwamba labda namfuata labda kwa mara ya pili nani ya labda baada ya yeye ndo mimi. Wote yameniachia hao, ndio naingia mwenyewe. Kwa hiyo nimewaita hapa kidogo ili muwafahamu tu kwamba hawa sasa ndio tumetoka baba mmoja mama mmoja, ndio wamekuja kuona shughuli ya kaka yao mdogo wao. Nimefanya hivyo ili muwatambue. Basi dada zangu ninawashukuruni sana, naomba mkapumzike, nimalizie shughuli yangu haraka haraka.
Haya, twende twende.
Huyo naye ametoka masafa marefu. Naomba nitatoa historia fupi kidogo. Bi mdogo kutoka Iringa, naomba uje, fanya faster. Na mwenzako yuko wapi? Mwenzako fanya faster. Nimemsimamisha hapa, ina maana na sababu. Huyu ni shemeji yangu kutoka Iringa. Nimemleta hapa mme wake aliyekuwa mme wake amefariki chini ya mikono yake, na ndiye nimemwachia ziwa mimi. Yuko Iringa, anaitwa Mr. Ndari. Na hapa yupo Ndari ambaye yule pale ndio mwenye jina huyo, ndio jina la mdogo wangu aliyekuwa ananifuata mimi. Basi naye tunamshukuru Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema. Katoka Iringa, yuko na rafiki yake, sasa sijajua yuko wapi, shemeji yangu sijajua, labda sasa ametoka toka kwenda kujisaidia. Kwa hiyo mwisho kabisa ndio nimeishia, gari langu limejaa, nimemwachia sasa. Hao waliokuwa wananikorogea korogea ugali atatambuliza mwenyewe, si wao, si ni wapishi kwetu bwana. Sasa mimi siwezi kuwatambulisha wapishi kwangu. Mimi nilikuwa naita tu wajomba. Shemeji yangu nenda kapumzike. Baada ya kusema hayo, jamani, mimi nipumzike. Na washukuruni sana. Nimalizie kwa kusema Mzee Kafimbo, naomba usimame na wewe. Tunaotegemea kwenda kwenye sherehe jioni, gari analiongoza huyo jamaa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Moses, naomba usimame popote pale. I say mambo mengi. Na muache hata dokta wangu. Dada Mele kutoka Government Hospital King nani Rufaa Kinga, kama una lolote naomba uongee. Kabisa nitamwaga lazi kwa mara ya mwisho. Tambulisho na nena watoto wangu wananikumbusha, si mzee na mimi kuisha habari. Wewe bwana subiri, wewe bwana.
Yesu Kristo. Kwa kweli nao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba ametupa uwezo tumefika mahali hapa kwa ajili ya kumuunga ndugu yetu kwa kumshukuru Mungu pia. Ni jambo jema kufanya kumshukuru Mungu, na wamekuwa ni familia, wamekuwa ni family friend katika maisha yangu pia. Na ndugu sio kuzaliwa tumbo moja. Mnaweza mkakutana sehemu yoyote, lakini akawa ni ndugu yako zaidi ya ndugu. Hawa watu wamekuwa msaada kwangu na mimi pia kwa sehemu labda nimekuwa msaada kwao. Lakini Mungu awabariki. Mtoto wangu anasoma Sumbawanga na Kila mahali, kila wakati anakuja, saa zingine anafikia hapa, na wenyewe walikuja pale nyumbani wakapafahamu. Kwa kweli Mungu awabariki kwa yale ambayo wamefanya. Kwa upande wangu Mungu awabariki sana.
Basi nashukuru. Namalizia sasa kwa kusema Mwalimu Mwembe kutoka sekondari Kantalamba, naomba usimame kidogo naye. Ndio wametoka tumbo moja na father. Ni tumbo moja na father jamani. Na aliyewaunganisha ni yule wa Kaliua Tabora. Mwisho siwezi nikakaacha jamani. Unajua tena ka ubavu, la sivyo sitakula humu ndani. Pata chimbika humu.
Wamekushtua bwana, ulikushawaacha. Na mimi nilikuwa nataka nikunyooshe.
Hamna lolote. Wamenishtua akina nani nayo acha bwana.
Si yule mama pale. Mama una roho mbaya wewe.
Hamna bwana. Hamna lolote. Wa ubavu anaitwa Lucia Masanja. Naomba uwanyoshe mikono bwana.
Oi.
Leo jamaa yako umependeza lakini acha bwana. Yaani huyu jamaa anataka leo anipige bao. Ila na mimi si nimependeza lakini.
Haujapendeza.
Bwana.
Mama.
Basi mwisho kabisa ni ile familia yangu sasa. Watoto wangu mahala popote pale walipo, ikiongozwa na Valentina, anayefuata Magdalena. Mwamba huu sasa, huu mwamba ndio wa kwanza jamani. Na mimi kembamba kembamba hivyo ndio Mwembe alimpendaga hivyo hivyo. Anayefuata Magdalena, naomba popote usimame. Haya, watoto wangu Sofia, Mele, Esther, popote pale naomba msimame. Jamani, naona hapa na jamani, ndio hii ndio timu ya kwangu sasa. Pozi. Sogea.
Unataka kuficha maua rafiki yangu.
Haya basi, hao ni timbili timbili la Mzee Mbugi. Asanteni sana nyinyi wanangu. Baada ya hapo, wewe mpipa, mimi nikuachie lungu bwana. Nimechoka kwanza, nimesimama sana. Baada ya kusema hayo, jamani, wananzengo, ndugu zangu, leo ni faraja kwa kweli.
Oi.
Niwashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana. Vigelegele kwake. Haya. Naomba usimame wa jina, usimdondoshe. Wapi wa jina? Mama na mama, na ndio maana mjanja kweli. Hamna kwenye majina hayo ni mafarafara. Ujue alipewa na kupewa. Basi naomba unyenyuke kipenzi kabisa. Birusia popote ulipo, naomba usimame kwa ajili ya utambulisho. Birusia, acha umbea pale unapotosha mama. Vigelegele kwake. Oya. Ana tigero wake yuko pale kamshikia gauni. Asante studio.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asante sana. Anza kutambulisha Mama Juri na Mama Monica popote walipo wasimame wapunge mkono.
Majuri na Mama Monica.
Napenda kutambulisha wadogo zangu wote wasimame wapunge mkono.
Wafua vidaso hao.
Napenda kutambulisha watoto wangu wote walipo wasimame wapunge mkono.
Wapi watoto? Mmejaa kama pishi la ubwawa. Na kwenu hampikagi wali, mnapika mlenda nyinyi.
Si ndio maana tuna afya. Napenda nimtambulishe baba yangu kipenzi sana Father Mwembe.
Baba.
Napenda nimtambulishe katekista wangu asimame apunge mkono. Napenda kumtambulisha mwenyekiti wangu wa Kigango asimame apunge mkono. Napenda kumtambulisha mwenyekiti wangu wa jumuiya asimame apunge mkono. Napenda kuwatambulisha majirani zangu wote. Napenda kuitambulisha kwaya yangu pendwa kabisa isimame ipunge mkono. Asante, asante, asante. Napenda asimame apunge mkono.
Au Mr. and Mrs. hao wametisha. Asante studio.
Napenda kumtambulisha mpendwa wangu toka Dar es Salaam kati. Asimame apungie mkono hapa.
Wapi Petina huyo?
Asante sana. Nafikiri utambulisho umeishia.
Umeishia hapo. Ila umekosea, hujajua uwepo wa majirani zako na ndio maana wamechukia, wamekimbia. Jamani, nikisema naonekana mbaya, hawa watani wangu wa jadi hawa wana shida hawa.
Jamani, mnisamehe mawifi zangu. Mawifi zangu wote wasimame wapunge mikono.
Labda mawifi mna molomolomo. Molomolomo wenu wao. Na yeye ndio maana umewasahau. Kuna mara waliwahi kukukosea huko nyuma.
Mama zangu walipo wasimame wapungie mkono.
Wapi mama zake?
Mama zangu.
Ah, vigelegele kwao.
Mama, mama, mama.
Mama.
Wamepotea.
Hata DJ, tuwalete wageni waliko ili tutengeneze mkanda ulio safi na salama. Mkanda bwana. Wakati wa kamati naona kwenye ratiba yangu kuna keki. Wana kamati nimeiona zao. Asante. Wanakwenda kuzibariki pete zao na kisha watavalishana. Basi tunaenda kushuhudia wote tuliopo faza.
Msimame. Dada yetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uzibariki pete hizi ili ziwe ishara ya upendo, amani katika familia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Nakusikia.
Sasa watavikana.
Hebu ngoja nirudi, kuna sehemu nipo. Ngoja nirudi, kuna sehemu nipo.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu, uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Zangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Vigelegele kwao tafadhali. Vigelegele kwao. Vigelegele kwao tafadhali.
Sana. Asante, turudi tuchukue nafasi zetu. Mr. and Mrs. Turudi tuchukue nafasi zetu basi. Taratibu. Turudi tuchukue nafasi zetu taratibu. Weya. Wote baada ya tukio hili basi nipende kuwaleta watu wa keki. Watu wa keki karibuni. DJ lete watu wa keki. Kwa watu wa keki hawa. Oh, wana nzengo tumeingia. Hey. Hey, ananiomba tumaini. Sana, acha kufungua dada. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Jamani nyasi na wageni walikuwa wote. Jamani, hii ndoa ina miaka 35. Vigelegele kwao. Ni jubilei ya miaka 35. Tuwapongeze hawa watu. Maana mimi nilifunga ndoa asubuhi, jioni nikaondoka. Wenyewe miaka 35 wamevumilia miba, wakavumilia upupu. Jamani, anapaswa kuwashangilia watu hao. Basi baada ya kusema hayo, nitaomba Mister uchague familia yako naiona anakufaa aje tufungulie keki yetu hii. Wakati huo naomba chombo kwa ajili sukuma tuchunge hapa bwana. Naomba uniamuru nimwite nani? Mama Kapula, popote ulipo. DJ lete Mama Kapula. Naomba chombo, naomba chombo. Mama Kapula, naomba uje unadengwa dengwa bwana. Unafanya hey. Vigelegele kwa Mama Kapula. Siendi. Asante DJ. Asante studio, asante. Asante, shikilia. Mama Kapula, unafungua keki hii, unatufungulia keki kwa shilingi ngapi? Nyota imeng'aa wala. Wewe una damu ya sikukuu, una damu ya kunguni.
Tumsifu Yesu Kristo. Nafungua keki hii, lakini kabla sijaifungua kuna bibi wadogo wanaoshikiliaga wale. Tina na Mariam, naomba mje.
Huko hakuna kuwenyezea. Mimi naoga napenda.
Changamkeni.
Tina na nani?
Tina na Mariam.
Tina na Mariam.
Wakati wanaimba hilo ni chaguo lako, akamwambia hilo ni chaguo lake, lakini wao ni wa pembeni, njooni.
DJ weka chaguo lako. DJ weke chaguo la watu. Tina na Mariam. Naomba uniletee wanadada hao. DJ walete. Walete DJ, walete. DJ wamesema chaguo lako. Vigelegele kwa Mungu. Jamani, naomba ni chombo, naomba chombo. Naomba chombo. Asante studio. Asante. Asante, asante, asante Tina na Mariam, nyinyi wachokozi. Mmefika mnamchokoza ili bi mkubwa aone. Dada, toa kitambaa. Siku hizi tunaenda kidiktari kwa macho ya nyama kila mtu aone. Toa na hii ni ndaku mweko moha kutoka Kigoma. Toa, toa, toa. Toa hapa mwana CCM huyu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kamati yangu imefika nikiwa kama bibi mkubwa wao, top wao, naifungua kwa shilingi 10,000
Kamati hiyo. Topu. Yeah. Vigelegele kwao jamani.
kwa sababu wao ni wadogo, wasinizidi. Hebu wanifate kwa kiwango kinachotakiwa.
Haya, bi mdogo anayefuata.
Asanteni.
Ni mali yako bwana. Ana milimita.
5,000. Na huyu bi mdogo mwingine shilingi 5,000.
Amina. Ni kikapu la Yanga hili. Tajua hujui. Vigelegele kwa bwana wewe. Haya, naomba tufungue keki. Twende tukafungue keki bwana. Ndio nimewachagua, amewachagua mzee pale, mfungue keki, baki wazi, wanyenyuke wafanye mambo yao. Kwani maana ya kufungua hapo ni nini? Anataka wenyewe mnaonyesha upendo kwake. Mnampenda kweli baada ya kuwa na chaguo lake au? DJ acha uongo. Kamziki kidogo mdogo wangu.
Haya, ukiweka jina hayo ukwambia namba ya NIDA.
Sema
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hii kamba ni ngumu, haifunguki.
Tunaomba kisu.
Wasukuma, naombeni tuje tufungue hii kamba.
Wasukuma. DJ.
Wanyamwezi, msiniangushe. Wanyamwezi, kamba haifunguki. Wasukuma, Wanyamwezi, njoo.
Wasukuma Wanyamwezi, naomba mnyenyuke.
Haifunguki.
Naomba mnyenyuke Wasukuma Wanyamwezi. DJ, ndio hiyo hapo ya Wasukuma. Wasukuma na Wanyamwezi naomba tunyanyuke. Wewe Wasukuma na Wanyamwezi naomba tunyanyuke tufungue kamba. Wasukuma na Wanyamwezi popote tulipo sasa. Ndoaga naehuka na pamoja mtu haji. Wasukuma na Wanyamwezi, Wasukuma na Wanyamwezi. Naomba tunyanyuke Wasukuma na Wanyamwezi. Wasukuma na Wanyamwezi naomba tunyanyuke. Nielekezeni Wasukuma wa kwanza. Naomba Wasukuma na Wanyamwezi tunyanyuke.
Wewe weka hilo jina alafu mimi nikitoka.
Wasukuma na Wanyamwezi naomba tunyanyuke tukaifungua ile keki. Hey. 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 Wasukuma na Wanyamwezi tufungue keki bwana. Vigelegele kwetu, vigelegele kwetu. Haya. Dada mkubwa naye anakuja kwa maringo kabisa na shingo yake ya mkogo. Anasema sikubali, lazima nije nifungue keki ya bwana mdogo bwana. Wewe. Wasukuma. Hey. Wasukuma na wakubali. Dada ni Msukuma. Wewe ni Msukuma.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mkabidhi bebi wangu afungue, bebi wangu wa ubani wangu.
Ameonekana ubani wako. Ile inaonekana tangu alitolewa nje ukampaka unga bana. Hajautoa kichwani. Vigelegele kwake. DJ wakati wanafungua ubani, kila mtu ana ubani wake. Mimi mwenyewe nimemwacha nyumbani wa ubani. DJ weka mziki. Itoke.
Wanawasukuma na simeta magoro gawiza.
Wapi bwana Kangwa?
Na wana
Wewe wanaenda. Naomba tusimame Mr. and Mrs.
Asante sana Mr. and Mrs. wanakwenda kufanya matukio hapa. Naomba tusogee tuzunguke meza. Hey, ay, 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 ay. Nene msukuma huyo. Dimagale kisu. Nilimleta lusho. Anaona nataka kusema neno. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watu kila mtu aliniambia kwa wakati wake pasipo wenyewe kujua. Nitaanza na Malkia wa Nguvu. Malkia wa Nguvu alisema kabla hajakata keki yeye anaogopa kusema maneno haya, ila niniagiza niseme maneno haya. Huyu Malkia wa Nguvu alinipa maneno kutoka kwenye Rutu 1 mstari wa 19, 16. Akasema, anamwambia Baba Bora, ukaapo nami nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo kaka, hayo ni maneno ambayo Malkia wa Nguvu alinituma nikwambie. Na Baba Bora alinituma pia nimwambie wifi yangu. Akasema kwa kweli mimi naogopa kusema maneno haya kwenye umati kwa sababu na furaha sana. Yeye alinituma akasema kwamba maneno yake yanatoka katika Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 11. Akasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, na moyo wa mume wake humwamini. Kwa hiyo Malkia wa Nguvu, kaka yetu anakuamini, anakuamini 100%. Na ndio maana alisema niseme maneno haya kwamba moyo wake anakuamini. Na kaka, Malkia wa Nguvu amesema ulipo atakuwepo, utakapokaa naye atakuwepo, watu wake watakuwa watu wake. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Vigelegele kwao maneno hayo. Amina. Vigelegele kwa mama huyu. Huyu mama ametoa ujumbe sio kwa ajili ya Malkia wa Nguvu wala kaka yake. Kila mmoja umemgusa. Uongo uongo? Hii ni shule. Baada ya kusema haya maneno basi tunakwenda kuchukua Malkia. Amina. Baba, naomba uweke mkono wako wa kulia hapo kwa Malkia. Naomba tuibariki kwanza keki yetu na kuonyesha kwamba iko salama kwa maneno ya Mungu ili tuende tukaikate. Tayari? Haya, twende. We. Twende tukaikate. We. Vigelegele kwao tafadhali, vigelegele kwao. Vigelegele kwao. Asante sana, asante mmetisha. Asante. Asante. Matroni, naomba unyanyuke. Naomba tukatie katie vipande vyetu vya keki hapa. Ya tukio la kukatakata keki sasa wanakwenda kulishana keki Mr. and Mrs. Basi Mrs. naomba uchukue kipande cha keki hapo. Kipande kimoja cha keki naomba ushike hapo. Asante DJ, mkabidhi mume bora. Naomba mkabidhi mkononi, naomba mkabidhi mkononi, mpe mkononi ashike. Asante, naomba uchukue na kipande cha kwako. Jamani, tukio tunaenda kufanya hili, kila mmoja akaone kwa macho yake ya nyama. Hawa ni Mr. and Mrs. Basi naomba mgeukiane. Nyie ni wanandoa? Si ya. Wapi sasa? Haya, baba anaanza kula mama. Mama, baba anaanza kula. Baba.
Huyo. Haya, twende mama, mlishe mume wako. Vigelegele kwao. Asante baba, nawe vile vile tuomba umlishe mke wako kipenzi Birusia huyu. Haya, naomba anaonyesha mara uasilia wake ni nini inafanya mpaka ndoa inaonekana ina miaka 35. Vigelegele kwao tafadhali. Asante sana. Asante, asante, asante DJ. Asante sana. Baada ya hapa, Mr. naomba ukae. Naomba ukae upumzike. Matroni naomba uje. Na Birusia pale naomba na wewe chukua sahani ya keki. Yeah. Nyenyua sahani nzima, nyenyua sahani nzima. Haya, baada ya kunyenyua, haya bi harusi nawe na matroni naomba uchukue na wewe. Haya, twende tukalishane sasa, tutengeneze mkanda ule maana. Vigelegele kwetu. We, rafiki yako wa kweli ni yule anayekusogelea kwenye ziki pale. Asante we. Amina, amina, amina. Asante sana. Basi usirudi dada, bado tuna kazi ya kufanya hapa. Umeielewa kazi naenda kuifanya? Asante, naenda kuwaleta sasa. Shikilia. Tunaenda kuwaleta Wasukuma, familia ya bwana harusi Petro kuja kula keki hapa. Keki. Jamani, unapokuja hapa hii keki nimeambiwa inafanywa biashara. Uje na wallet yako kabisa umeifungua. Twende DJ tukawanyanyua Wasukuma kule. Naomba tunyanyuke basi upande wa bwana harusi. Haya, sogea hapa dada akupe keki. Hey, familia ya Wasukuma naomba tunyanyuke. Kipotea bwana babu anaweza kukunyang'anya mtu. Gawiza lelo. Yokuja gawiza. We. Twamsenda mwana wise twamsenda azumile. Hey. Twamsenda mwana wise twamsenda azumile. Hey. Twamsenda mwana wise twamsenda azumile. Hey. Kubyala mayo kubyala ngawisa. Wapi ziwa? Ziwa. Wala mayo kubyala ngawisa. We. Kubyala mayo. Haina shida. We. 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 We, bimdogo hiyo kwio. We. Sogeni pale mle keki. We, familia ya Wasukuma. Hiyo. Malunde sensema sensema. Sensema malunde sensema sensema. Sensema malunde sensema sensema. Sensema malunde. Wapi dada mkubwa? Nikupe 9,000. Malunde sensema sensema. Sensema malunde sensema sensema. Sensema malunde sensema sensema. Sensema. Asante mama. Vigelegele kwake dada mkubwa. Malunde sensema sensema. Sensema malunde sensema sensema. Sensema malunde sensema sensema. We! Matroni, kata nyingine keki. Kata nyingine keki matroni wangu.
Wakati huo shemeji, nimeambiwa kuna mtu anatakiwa mlishe keki. Shemeji usimame, amesema yeye hari kwa dada anataka shemeji amlishe. Baweja ni hiyo mayo. Ngoja tukatakate makeki. Tunakatakata majiliwa. DJ twende. Twende studio. Upo sawa bwana. Vigelegele kwake. Dada na yeye anasema atakarishwa na shemeji. Nde sensema sensema. Sensema manende sensema sensema. Sensema manende sensema sensema. Sensema manende sensema sensema. DJ hicho kibao kitoe. Asante DJ. Asante studio. Asante DJ, asante. Siku zote wanasema jirani yako ndio ndugu yako. Kina mama tupo? Majirani tupo? Wapi mama Fahiruna na kundi lako? Naomba tuje tumshike mkono mama mwenzetu. Haya, majirani wa Birusia, naomba tuje tumshike mkono kwa kula keki. DJ lete majirani wote. Wapi majirani mama Fahiruna na kundi lako? Mdogo bibi harusi, mdogo na wewe. Mdogo wa bibi harusi huyo. Mdogo wa bibi harusi huyo anaenda. Mwingine huyu kafika. Ulikuwa jipodo. Dada subiri, shikilie. Dada naomba urudi. Dada naomba urudi. DJ. Dada nikunong'oneze. Mkono mtupu wa ulambwe. Mbona ulikuwa unaondoka? Hapana dada, ulikuwa unaondoka, naomba changu weke humu. DJ twende, nilikuwa namnong'oneza huyu. Wakati huo wifi kutoka Bukene ajiandae. Wifi kutoka Bukene ajiandae. Hey, wifi kutoka Bukene karibu. Wifi kutoka Bukene, awe ni jirani. Jirani yako ndo ndugu yako. Eh? Weka hela humo. Nyie mkila ndo mnakuwa wajanja. Mkila mnakuwa wajanja sana. Una auguri emo wifi kutoka Bukene huyo. Mola wangu, wifi ni Mnyaru eh? Mrefu wa kwanza Tanzania nzima. Na kusindikiza bwana. Hey. Hey. Wapi watoto? Hey. Ngoja niulize kwanza kwa Amina. Dada nakuamini hapa. Ngoja nitoe tamasi. Nakuamini dada hapo. Hey. Dada mna mchafu iliyokuja. Amina. Asante DJ. Asante Steve. Asante mali bila daftari uisha bila habari. Kina baba tupo. Baba unayechati mimi sijakuona hata ukanyanyuka kia Mungu. Baba unayechati uliingia mtandaoni. Umeenda dunia ya mbali. Amina. Vigelegele kwake. Chezea leo Dela. Kuna mambo mengine yafananishwe. Asante. Hey! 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 Wewe tena ni msukuma wa jadi huyu. Lugendo loleta lolelo mbele wapi hayati? Wewe. Ulipa nani? Ulipa nani?
Kulumbe. We DJ, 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 shikilia we baba, naomba urudi. Baba, naomba ushoke hapa nilipo. Unaipima imani yangu eti? Unaipima imani mimi? Huwa sipimiwi imani. Weka uende nilipo. Tulichagua jembe. Hey, yeah. Watanzania, weka hela umeloa DJ. DJ. Ndipo waga nakunja. Wanakunja mimi hadi gauni. Oh, mwanalo wagafi na mifugo na uvuvi. Vigelegele kwake Msukuma na msindikiza bibi. Vigelegele kwa Inyesi. Karibu. Wapi Inyesi? Wakitoka watoto mjiandae kuja kula keki.
Amekuchagua wewe, wewe ni kipenzi cha moyo wake. Amekuchagua wewe, wewe ni kipenzi cha moyo wake. Umpende, umheshimu, mpendane, karibu kwetu
Geuka kuli Sensema sensema. Mbona mnanichanganya? DJ, DJ. DJ. Nyie Wasukuma mbona mnanichanganya? Jamani, watu wa zawadi. Wawate vigelegele kwa wawata. Vigelegele kwao. Watu wa wata, mama tatu popote ulipo naomba ukae barabarani. Kwaya Mtakatifu Inyasi. Kwaya Mtakatifu Inyasi popote mlipo karibuni. Vigelegele kwao.
Walivyonuna sasa watu wa ndoa, vigelegele kwetu jamani. Hey. Wapi mbugi hao? Hey.
Wewe niliyekuchagua uwe wangu.
Vigelegele kwa Inyasi. Ah. Vigelegele kwa Inyasi. Inyasi mmetisha. Vigelegele kwenu. Niwape maua yenu bwana. Kwa maana siku hizi nikilala naiona Inyasi hiyo. Kisema nigeuke naona Inyasi hiyo. Asante sana, mmetisha. Kwa kweli wenzio wakifanya vizuri wasigele kwao.
Vigelegele mama tatu. Wema wake, wema wake Mungu. Vigelegele kwao. Na ndio maana nimeomba wema wa Mungu, maana ina maneno ya Mungu. Sijui Mungu mwema wa nini? Ila wema wa Mungu wewe. Eya. Eya. Wapi Irene? Irene popote ulipo, karibu kwa zawadi. Vigelegele kwa Irene, anajiamini bwana. Irene huyo ni mama wa kiroho. Anampelekea mama yake. Wapi Irene? Wewe mtoto umetisha, macho kwenye picha, yaani yupo makini, amekuja kwa kujiamini Irene. Pendeza kweli kweli. Metisha. Vigelegele kwao. Asante. Asante. Wananze kwenye vurugu kama atakiwa ujiachie bwana. Wananzengo, vigelegele kwa wananzengo. Wewe. Wapi majirani wa Mama Esther? Mpo barabarani? Amina, vigelegele kwetu. Wewe DJ. DJ. Wewe DJ. DJ. Asante. Hao ni manani? Wewe. Vigelegele kwetu Penele Group. Wanaofuata dada. Jamani, hawa watu alatio moja hiyo.
Chezea ratio wewe. Asante studio. Asante jamani, kuna ambaye nimemsahau kwenye zawadi? Kuna ambaye nimemsahau kwenye zawadi? Jumuiya Mtakatifu. Juu yangu maana vigeregere kwa jumuiya we. Wapi jumuiya? Tunahesabu. Amenituma kuwahubiri mataifa. Vigeregere kwa jumuiya ya jumuiya mmetisha. Wapi jumuiya? Nami nitajiandikisha jumuiya. Haya. Kutangaza ukombozi. Asante DJ. Asante kisafu makaburini kesi. Vigelegele kwao. Ayeti. Asante studio. Asante.
Msifu Yesu Kristo. Yani jamani, unaweza ukaona kwamba ni jambo dogo, lakini linakunywesha maji bila kuyataka kuyanywa. Ndio yaliyonikuta mimi, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Jamani, kuna vijana wa mtaa huu wanaitwa huku jikoni.
Mwisho ni washukuru sana, yaani nashindwa hata kuongea, niongee nini kwa kweli. Nawashukuruni sana kuja hapa kushirikiana pamoja nasi au pamoja na familia yangu.
Mnaitwa jikoni vijana. Siwaoni mimi.
Najua kabisa sehemu mlikotoka ni mbalimbali na kila mtu alikuwa na majukumu ya kwake, lakini ameyaacha, amekuja kujumuika nasi. Mungu awabariki sana sana sana. Basi hali ya hewa nayo inaenda kushoto, sisi wengine tuna madonda ya tumbo. Nadhani sasa kakipengele kanakofuata, sijui kamati huko wanasema nini. Mimi nilikuwa nimetolewa tu kuja kutoa neno la shukrani. Nawapenda kweli wananzengo, ndugu zangu kutoka sehemu mbalimbali, watoto wakulima kutoka sehemu mbalimbali. Mungu awabariki sana kuja kushuhudia tendo la mzazi wenu. Nawashukuruni sana. Sijajua tena ni miaka ipi. Ikimpendeza basi mara nitakapofika leo na 35 mamiezi. Ndio maana mkate wangu hapa nikabandika 35. Waachana nalo bwana. Hiyo hiyo. Sasa sijajua tena kwenye miaka ya 75. We mzuri wangu kwamba tutakuwepo kweli jamaa? Au tutakuwa tumepigwa mapambio. Leo ipo. Kwa hiyo basi yote hayo anayajua ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunayoyafahamu ni yale ambayo tumeamka nayo mpaka sasa hivi saa 7. Toka saa 7 kwenda saa 8 hayajulikani. Hayajulikani hata kidogo. Baada ya kusema hayo, jamani, mimi niwatakie tafrija njema. Basi msondoke tugawane nilichokiandaa kama familia. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, asanteni sana.
Asante studio. Kamati tunaomba mtupe mwongozo.
Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda. Jamani, sherehe safi sio safi? Tunawapenda sana. Tutakwenda kubariki chakula chetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tubariki sisi na chakula chetu tupate heri na nguvu za kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Pia akasema.